Swali la kwanza ameuliza Upendo Michael, kutokana na mambo yote yanayoendelea mahakamani kuhusu watu kutekwa, kupigwa, nini kinafanyika? Kama nilivyosema kwamba tumezungumza muda mrefu, tumetoa matamko, na sio kweli kwamba TLS wanatoa matamko tu. Wengi mnadanganywa na propaganda za watu wanaotushambulia kwa sababu zao binafsi humo mitandaoni. Sisi walipokamatwa wana Chadema Mbeya na Iringa, TLS imefungua kesi. TLS imefungua kesi Dodoma kupinga dhuluma ile ile waliotendewa wale wananchi. Kwa hiyo sio kwamba tunakaa kimya, hatuteki action. Ila tunachosema kwa sasa, tumezungumza vya kutosha, tumeandika. Ndio maana tumesema tutatumia resources tulizonazo zetu. Mambo yote tuliyoyazungumza na kuyasema yako documented. Tunatarajia kuomba wazee wetu, states people ambao tunao katika taifa letu, tuonane na amiri jeshi mkuu ili kuzungumza naye kuhusu haya yanayoendelea na nini TLS tunashauri. Kwa sababu mahakamani watu wanapotea, tumeenda mahakamani. Mliona kesi ya soka, si ndio? Mlipitia, jaji amesemaje? Polisi kapelelezeni. Haina time frame, open check. Mpaka leo hatujui soka. Sasa ukiambia TLS pale atafanyaje? TLS hana jeshi. Kwa hiyo tutaenda kuongea na rais kuona nini kifanyike, ili tuone, kwa sababu tuna taasisi lakini haziwajibiki. Sasa hizi tuseme ukweli tu, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ingepewa resources za kutosha na kuruhusiwa kuwa huru na waajiriwa wake, iwe ombudsman, iwe inaangalia kwa niaba ya nchi, tungejua anayeteka watu, tungejua anayeonea na kuzu. Lakini Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ikitafuta mwanasheria inaenda kwa Attorney General huyo huyo anayesema mahakama jambo hili ni sahihi. Haya, atajishtakije Attorney General huyo huyo sasa? Hawezi. Kwa hiyo tuna tume ya binadamu iliyokatwa mikono, imekatwa miguu, imefungwa plasta, imezibwa macho, imepakwa rangi pale, ni kama simba, anaonekana kama ananguruma lakini hawezi kuuma. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzungumza. Tuna mahali pa kutokea tukiboresha taasisi zetu. Jambo la pili, tumeandika barua. Kisipofanyika tutafanya nini? Nimeeleza kwamba mwanachama mwenzangu, wakili mwenzangu Joseph Masanja ameuawa ndani ya eneo la magereza. Waliomuua wanajulikana, wanapokaa panajulikana, kazi zao zinajulikana. Mpaka leo hakuna kilichofanyika. Polisi wakatoa maelezo kuonyesha Masanja ni mlevi. Tulikaa kimya, sio kwa sababu ya udhaifu. We are approaching, try to engage with them. Tuliandika barua magereza, nimewaambia magereza walituitikia na kweli wakatueleza wao walichofanya kwa upande wao. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri amekataa kwa sababu hajajibu barua yetu. Mtu asipojibu barua yake maana yake ni amekataa. Hatutakaa kimya. Nimesema hatutakaa kimya. Tulieleza wakati tunatoa tamko letu mwanzoni, tutakataa kufanya shughuli zote za docu brief, shughuli zote za msaada ya kisheria na kuweka chini, ili wao wanaoweza kutuua wafanye wao kila kitu. Na ikifika wakati tutawaambia umma, msipotuunga mkono na sisi tutarudi kulima nyumbani, kwani sisi hatuna mashamba ya ukoo?
Na sisi tunao mashamba ya ukoo. Biashara kutuambia tuko nyuma yenu, tuko nyuma yenu, hatutataka. Hakuna kukaa nyuma ya mwenzake kwa sababu hakuna aliye salama. Wote tuzungumze na tuiambie serikali ili likome. Likome. Tuna vyombo vya ulinzi vinashindaje kusaidiana kumaliza hili jambo? We mtu anaandika Twitter, unaenda kumpiga mtu anaandika kelele ya kwenye Twitter. Mimi mwenyewe ni kiongozi hapa wa mawakili na wajua mawakili kwa kila namba, kila jina. Waulize, si wananitukana kila siku? Uliza kama kuna wakili nimemuonya. Tena wananichora vikatuni vibaya kweli kweli. Lakini mimi ni kiongozi. Ukiona watu wanakutukana, jua kuna sehemu hujawatendea walivyotarajia. Mimi ndio maana hata nyinyi kwenye magazeti mkinitukana mnioni nikishtaki. Hakuna gazeti lolote mimi nimewahi kuliandikia. Ila nitakupigia, nitakwambia ungeniuliza ningekueleza ukweli. Kwa sababu mimi naamini una uhuru wa kuzungumza ujinga wako na mimi nina uhuru wa kuzungumza hekima yangu. Ujinga na hekima vikutane sokoni, walaji watachagua. Kwa nini nipige wazo lako kwa lungu? Kuhusu hili tutachukua hatua. Na tunaenda kwenye mkutano mkuu, tutachukua hatua nzito tu. Kwa hiyo sisi tunachoomba wahusika walioua wakili wanajulikana, wakamatwe mara moja. Na wakili hakuwa mlevi. Juma Isiaka ameuliza ni namna gani itakavyofanyika kabla ya Mei. Mambo yote tunaobishania yanajulikana. Na tulishatoa maelezo sisi kama TLS mapema. Na tumesema tutatumia timu yetu ya wataalamu. Yaani sisi huku tuna kila mtu. Yaani ukiambiwa madraft person wako. Wataalamu wa kumediate na kufanya nini wako. Kwa hiyo tunachotaka sisi, kama nilivyowaambia, tunaunda kamati yetu mara moja baada ya kesho. Ipitie mambo yote tuliyoona ni karaa kwa wananchi na kwa Watanzania yanayohusu utawala bora, haki za binadamu. Na tunaomba brief kwa rais. Ili kama tukifungiwa milango, TLS tutarudi kwa umma, hatuzuiwi, tutarudi kwa wananchi na tutawaambia, alafu kwa pamoja tutakubaliana tufanyaje kutoka hapa. Hatuwezi kuendelea kuwa mbuzi wa shughuli. Lazima tutoroke tu. Hii hali haifai, haivutii. Kusaga ameuliza hakuna
Matamko yametolewa mengi sana.
no?
Matamko yametolewa mengi sana.
Matamko yametolewa mengi sana. Kusaga, lazima uelewe kwamba matamko tutayatoa mengi sana kutokana na vitendo vingi sana vya ukiukaji wa haki za binadamu. Unaponiona nikikemea wewe ukionewa, angalau itakufariji ukujua kwamba niko na Mwabukusi, na yule muoneaji atajua kwamba hawa hata kama nimewazidi nguvu wanajua ninachofanya ni ovyo. Tukikaa kimya, maana yake tumebariki nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kupiga kelele. Hata mpiganaji mzuri bro, nikikukuta kwenye giza hatukunji ngumi kimya kimya. Ya kwanza ninapiga, navamiwa, si ndio jamani? Navamiwa huku nimekaa kwenye stance kwamba ukija nikusukumie jepu au nikupe uppercut, na kukadiria unakujaje. Lakini lazima nipige kelele, ule ndio ubinadamu. Kwa hiyo hata kijamii lazima tupige kelele, hatuwezi kukaa kimya. Tukikaa kimya tunabariki hivi vitendo, kwa sababu wakati fulani sio vyote vinaweza vikawa kwa namna tunavyofikiri. Inawezekana kuna mwingine yuko katikati anafanya mambo yake kwa faida yake anayoijua. Lakini nikipiga kelele nikikuta panya hatoki nyumbani kwake, nitajua panya aidha anipendi au panya anahusika na mwizi aliyekuja kwangu. Kwa hiyo kupiga kelele ni hatua ya asili, kukemea, kukondem, lakini baadaye huwa tunafuata na action plan kama hapa tulivyokuambia. Tusingekuwa na tamko, baraza la uongozi lilikuwa na maelekezo mengine, lakini baada ya kugundua kwamba wenzetu nao wanalifanyia kazi, tukasema si tusitishe, tutazungumza tu ya jumla, lakini ya wao na wateja wao na wale waliokuwa wakihudhuria moja kwa moja kule ndani, na zile haki tuwaache kwanza wafanye wao. Pale wanapofikiri tunaweza tukaengage na TLS, tutaengage. Maana kuna mambo tungeeleza, ndio ile nitoa mfano, tungeweza kutamka hata leo timu ya mawakili tulioteua ya kupeleka watu mahakamani. Si mliona Mbeya tulivyozungumza, tukatoa tamko, tukaweka mawakili. Dodoma tukaweka mawakili, hatukuchelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwatoe shaka kwamba tunapozungumza hatuzungumzi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ndiyo kanuni ya kibinadamu. Piga kelele kwanza. Hata mtu akishakuja ukiwa na gari kwanza, kasi naanza na oni, cha pili ni kumkwepa, japo wengi mnakimbiliaga breki. Nitaanza na oni, ya pili kumkwepa, ya tatu breki. Kwa hiyo ndio kanuni hiyo, hata ya kitaasisi tunaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo msichoke. Likitokeza asubuhi tena kesho nitakuita Kusaga, na wewe lipigie kelele jipya, kwa sababu kila tatizo linajitegemea. Kilio cha Kusaga sio kilio cha Mwabukusi. Mwabukusi akitekwa ukipiga kelele, Kusaga akitekwa ukanyamaza sababu nilipiga kelele kwenye Mwabukusi, nitakuwa nimetenda haki. Kwa hiyo mkiona kelele ni kwa sababu anaipigiwa kelele aidha asikii au bado ameamua kutosikia au anahitaji tufanye kelele zaidi aweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kimsingi ni hilo ndugu yangu Kusaga, sio kwa namna nyingine yoyote. Tutaendelea kupiga kelele kama TLS, kama wajibu wetu kwa jamii, kwa sababu tunapopiga kelele ni kuragibisha. Jana uliona kule bungeni juzi, sijui mwanasheria mkuu anasema hiyo ni sahihi, waziri anasema hiyo ni sahihi, na wale ni mawakili, ni wanachama wangu. Sasa nisipopiga kelele kwenye lile kuambia wale wamepotosha na wameingilia uhuru wa mahakama, nitasemaje? Kwa sababu sheria ipo hii hapa, haiko kule bungeni. Hata wewe una Google tu hapo una download, unaenda nayo, inasema wazi. Kwa nini upotoshe umma kwenye kitu ambacho sheria nzuri ipo? Ndio ile nilisema kwamba tuna mambo mengi mabaya yanayotokea, lakini hayasababishwi na ubaya wa sheria, ni ubaya wa watu. Asante.
La tano, swali la tano la Maria. Swali la Maria alisema kwamba siku 3 zijazo kuna kesi inakuja.
Maria Kalongo. Kwa hiyo Maria, kesi sisi tumeshatoa wito kama TLS kwamba kama kesi inafanyika kwa open court, kwa sababu bado hatujapata internal za wale mawakili wa hawa party.
Jamani.
Kwa hiyo siwezi kutoa wito wa kitu kijacho kwenye kesi yenye mawakili. Lakini sisi tunachosema, maelezo yetu ya msimamo wa kisheria tumeshayatoa kwamba nini kinachotakiwa kufanyika kwenye mahakama ni mahakama ya wazi, na pale panapofika kuwa in camera ni issue kwa issue, yani kesi na mashahidi 50. Sasa shahidi wa 45 ni shahidi anayekuja kudisclose namna usalama wa taifa unavyohifadhi nyaraka, ulivyo access kupita sehemu fulani, ulivyofanya nini. Sasa yale mambo ni ya ndani kiusalama, espionage, yani ya nchi. Pale ndo tunawaambia watu tokeni. Yule shahidi anakuja kutoa ushahidi wake, anatoa, baadaye unarudi mnaendelea na shauri. Hata kesi ya uchochezi mzee utakuta ni anayefanya vile ni hakimu ndani wakati wa session, sio OCD au unamsikia RCO sio kanda maalum yuko kule anatoa. Yeye anatoa, yeye ni nani mahakamani? Ndio maana hata ukifika mahakamani kama mtu amefungwa pingu, hakimu anasema fungua huyo, toa hiyo pingu. Kwani umemvalisha hiyo pingu mbele yangu? Kwa sababu kila mtu akifika mbele ya mahakama ni iko. Sio kwamba wewe uliyempeleka mtuhumiwa pale sababu umevaa magwanda eti wewe ndio uko sawa. Yule mtuhumiwa na wewe mwenye magwanda wote mko sawa. Equality pale zinaanza, nani ana ushahidi wa kushinda kesi? Mtu akishindwa ndio anavalishwa pingu. Kwa hiyo hakuna mtu wa kutoka kule mahakamani. Pale pana hakimu in charge, hakimu anaendesha kesi, wakili wako na wale maafisa wengine wa kawaida wa usalama wa mahakama ndio wenye mahakama. Hizi amri za kina nani sijui huko kuingilia mambo ya mahakama zikome, ni eneo letu la kazi. Wanaweza wakawa wamechafua maeneo mengi, waache kupaka kinyesi kwenye mahakama. Nimetamka hilo mapema na ninatamka hivi hivyo, waache kukojolea na kupaka kinyesi kwenye mahakama zetu. It is too much. Ni taasisi angalau yenyewe ilikuwa inang'ang'aa. Yaani unajua angalau mahakamani palikuwa ni sehemu ambapo kila mtu anaweza kujifaragua kwa usawa. Wanaanza kuibaka mahakama hadharani kabisa.
Ni kitu kibaya sana cha kukemewa na kila mtu, na wasirudie tena. Sisi kama TLS hatukubali tabia hii, ni tabia mbaya mno kwenye utawala wa sheria. Wameliaibisha taifa na hakijawahi tokea tangu hii nchi iumbwe. Kwa hiyo hizo siku ziingie kwenye rekodi, ndio siku za giza katika utawala wa sheria kwenye nchi yetu.